Nimesikia watu wengi wakisema, "Oh, Ruto anafanya nini?" Tulia. Anasema wao anafanya empowerment, empowerment, empowerment. Yeye amesema hii ni trailer. Sio kama watu mshaenda sinema. Kwa sinema kuna ile inaitwa trailer. Trailer huwa inatokea, inaonyeshwa sinema hii kidogo inakatwa. Ingine inaonyeshwa hii inakatwa. Baadaye sinema yenyewe inaletwa. Sasa Ruto amesema yeye saa hii ni trailer mnaona. Sinema bado.
Asante mheshimiwa, asante. Asante. James. James.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kenye ilifanyiwa Kalonzo Musyoka jana Tharaka Nithi si kitu kwa sasa Mheshimiwa Spika. Mahali tumefika Wakenya saa hizi tunafaa tucheze siasa za ideological. Siasa za kurushiana mawe, siasa za matusi imepitwa na wakati. Katika hii century, Mheshimiwa Spika, we as the people of the Republic of Kenya, sana sana vijana, let us embrace the politics of ideology. Tuache kutumia wana siasa ni idea. Wacha mtu akuje auze sera yake, wewe ndio utajua at the time of election utapigia nani kura. We only have secret ballot box. Nini? Ballot election, Mheshimiwa Spika. Booth unakuwa wewe mwenyewe, wewe ndio unajua katika wale hao wanaotaka urais ni nani sera yake ni nzuri. Leo hii unatumiwa wewe ndio urushe mawe utusi rais, umesahau what do you want as Kenyans, Mheshimiwa Spika. Hiyo mimi nakataa, Mheshimiwa Spika. Na for the Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Spika, Kalonzo akitaka kuongoza hii nchi, we know very well Kalonzo is overqualified to be a president of the Republic of Kenya. Kalonzo is competent to rule this country of Republic of Kenya, Mheshimiwa Speaker. The only thing Kalonzo is suffering from, Mheshimiwa Speaker, I don't know. Hata yeye mwenyewe hajiamini. That is the only problem Kalonzo is having. Kalonzo hajiamini. Because if Kalonzo Musyoka angekuwa mwanaume enough, kama kuna mtu angepita urais ama angepata rais 2027, rais hata bila kutumia hela, ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Today, Kalonzo ange play very safe game. Angesema, "Mimi, wewe Raila tulikuwa na wewe kwa Azimio, umeenda kwa Ruto, si ndio? Kaa huko. Wewe Rigathi Gachagua, Wakenya wamekutolea. Mimi sikutaki, mimi naenda kama Kalonzo mimi mwenyewe." Kalonzo angepenya katikati, lakini leo hii anapiga macho, anaona niende huku ama niende huku. Sasa amechanganyikiwa, Mheshimiwa, because there is no way you can convince me that the ideological of Rigathi Gachagua.
Order, order, mheshimiwa. Kuna jamaa anatetea Kalonzo hapa, sijui wacha kuinform usia anasema nini.
Tafadhali tusidanganyane, Kalonzo si kuchanganyikiwa. Tuache kudanganyana. Hakuna mtu anaendanga ati peke yake, hapana. Mpaka mtu akuwe na, si hata Raila alikuwa na Kalonzo na alipoachiliwa na Kalonzo saa hii ako wapi? Si amepoteza network? Hata saa hii Gachagua akiachilia Kalonzo atapoteza network. Kalonzo si mtu wa kuachiliwa ovyo ovyo. Raila alipomwachilia tu hivi basi.
Asante.
Mheshimiwa Speaker, I think I'm talking about the current situation of the Kenyan politics today. Kumbuka, vijana walikuwa barabara, wakasema, "Tunataka uongozi bora." Ile siasa iliyokuwa imepitwa na wakati. Speaker, the movement that we are going as the young people of the Republic of Kenya is not the movement of the yesterday ya kina Raila. Ndio maana vijana wakakuja na ile kitu walikuwa wanasema, "We are partyless, we are leaderless, we are tribeless," Mheshimiwa Speaker. Na hii mambo ya ati wewe unakuja hapa kwa hii bunge unatetea Kalonzo kwa sababu wewe ni Mkamba. That ideology unafaa utoe kwa akili. Look Kalonzo as a Kenyan. Vijana, mimi nawaambia, siasa ambayo tunaenda kupiga 2027, regardless of your political affiliation, regardless of your party, regardless of your tribe, Mheshimiwa Speaker, angalia sera, usiangalie mtu anatoka wapi. Because so long as we are playing the politics of party or tribal, hatuna ile shida tutarudia tu, ile shida zitarudia. Let us embrace the politics of ideology. So, Mheshimiwa member, sisi wewe unajifanya hapo unajua huyo Kalonzo. We know the Kalonzo very well, Mheshimiwa Speaker. Kalonzo is a diplomat na tunamjua very well. Kama kuna kitu inaenda ngumu, hawezi. Hawezi, lazima kuwe na wanaume pale. Ndio maana nimekuambia leo hii Kenya sisi tumeshagundua hatutaki kiongozi wa kifua, hatutaki kiongozi wa sarakasi mingi. We want a very humble person. Lakini ukiniambia leo hii Kalonzo Musyoka anaenda kujiunga na Rigathi Gachagua, is that government safe? Because what we know very well, yes, they will win because Kenyans are going to vote out of anger. Tunaenda kupiga kura na hasira. They will win, but what is the outcome?
Atakuwa kama puppet. You know the real Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua will come with a lot of votes from Mount Kenyans. And we know very well the man is behind the what we call the shareholding. When we come to the shareholding.
Asante, wacha amalizie, tuende kwa watu mwingine. Wacha amalizie. Wacha finalize sababu time. Asante, lakini ya mwisho nimekupa dakika nyingi. Wacha amalizie alafu utapata ingine. Na kuna mwingine atakuja hapa akuume.
So, Mheshimiwa Spika, mimi kenye ningeomba Kalonzo Musyoka afanye. Kama kuna mtu angetaka, mimi ningeombea Kalonzo akuwe rais wa hiki nchi, Mheshimiwa Spika. 15 good years akitembea na Raila, akisimama na sisi is not, Mheshimiwa Spika. Kumbuka 2013 akikaa barabara tukifukuza Issack Hassan pale, Mheshimiwa Spika. So Kalonzo, come on your own. Wachana na Rigathi Gachagua. Tafuta hii kitu wewe mwenyewe. Wakenya wanakuona. We know the good kind of the leadership that we want. Lakini ukikuja na Rigathi Gachagua, even us, kama basi, kama ni Rigathi Gachagua, wacha kiende kende, sisi tunaenda kwa Ruto. Kama mbaya mbaya, sasa hatuwezi kuambia Ruto ni mbaya, lakini Rigathi Gachagua is more, ndio mbaya zaidi. Sasa hatuwezi kuja kwa mbaya zaidi, heri tuende kwa Ruto. And that is this. Lakini ukisimama wewe mwenyewe peke yako, utafuta hii kitu peke yako. Kama huna pesa, Wakenya watakuchangia. Kumbuka Azimio, you are the majority. We are having over 7 million. Saizi ukiongeza na hao vijana, Mheshimiwa Spika, we are almost heading to almost 15 million. Hizo ni kura ambazo zilikuwa zinakungoja tu, lakini wewe kwa sababu wewe mwenyewe hujiamini, bado you are sitting on the fence, you are looking both sides. What do you do with this kind of leadership? Decide as a man, go on these things on your own. Kenyans are behind you, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikimalizia mambo ya sport. Hata jana ingechezwa Kenya, Mheshimiwa Spika. And since Kibaki alichukua uongozi, kulikuwa na sport fund. Hiyo sport fund pesa yake ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inaenda kwa wafuko nani? So when the Ruto has come out
Sasa, endeleeni, endeleeni mmalizie.
Kama Mheshimiwa Ruto ametoka nje akasema sasa wacha tutengeneze mambo ya sport because tunaona talents mingi ziko Kenya, Mheshimiwa Spika, especially football. Tunaweka siasa. I think hizi pesa zote ziko katika sports fund. Wale ambao wanasema ati hizi pesa zitapotea. Hizi pesa zimefanyiwa budget, ziko kwa Auditor General, hata Auditor General anazijua. Si pesa zake, lakini hizi pesa ziko.
Asante.
Let us not put politics when it comes to
Asante. Mheshimiwa Ojwang. Mheshimiwa Ojwang, ni kwamba mada ni kwamba Rais alizungumza kwamba atapea Harambee Stars nyumba. Kwa nini tena nawaambia wa top up pesa? Hiyo ndio mada. Ya pili, kwa Kalonzo amefukuzwa Tharaka Nithi, amefukuzwa na Watharaka wenzake, ama ni siasa inachezwa, ama ni Kindiki anamchezea? Ndio hiyo mada. Asante.
Asante sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwanza kitu mimi nitasema kuhusu mambo ya Mheshimiwa Rais na wachezaji wa Kenya Harambee Stars ni kwamba wazalendo wawe wazalendo. Mtu akifanya mzuri, mpe tick. Sio kukimbia anaanza kucriticize kitu ambaye huelewi. Kwa nini? Ruto aliwaahidi wachezaji kuanzia mwanzo. Hakuna mchezaji amelia ya kwamba amenyimwa hadhi yake. Hivi saa hii tumesikia pale, na nyinyi nyote mmesikia. Hakuna haja ya kuzungumzia hiyo, unapinga hapa pale ya nini? Kumaanisha nikimalizia hiyo, namaliza haraka. Wewe ukiendelea kupinga, wewe uko na chuki na Ruto, na hiyo umeruhusiwa kuwa na hiyo chuki yako. Kaa nayo. Kaa nayo. Hakuna haja kung'ang'ana naye tena. Ni kuambia alisema, hakusema. Na hiyo kitu iko open, na kila mtu alikuwa anasikia, iko kwa runinga, iko kwa radio, iko kwa TV, everywhere else. Bado hujaelewa, bado unang'ang'ana. Kama uko na chuki na Ruto, hiyo ni yako. Mheshimiwa, hiyo nimetoka. Nimecongratulate Ruto for that because he has risen nini, hadhi ya mchezo hapa Kenya. Saa hii utaona hata jamii wa Mlima ambayo hawakuwa uwanjani watakuwa uwanjani next year, kwa sababu sasa imepanda juu, imepanda juu.
Mr. Speaker, nimetoka hapo naenda haraka haraka kwa huko Tharaka Nithi. Mr. Speaker, okay, ni kama Mlima Kenya wanasema sisi tunamuunga Kalonzo Musyoka na wanatuambia hapa, kisha Kalonzo akienda kuomba kura wanampiga. Mr. Speaker, I was dismayed with what I saw and what I heard. Mr. Speaker, si mzuri tena si vyema kamwe kudanganya Kalonzo Musyoka ati sisi tunakuunga mkono. Wakati mwingine walikuwa wakitembea na hata Matiang'i. Matiang'i alipojaribu kuenda huko wakaambia huwezi kuja bila Gachagua. Akawa amekataliwa kabisa. So hawa watu wanacheza na wenzao paka na panya, game ya paka na panya, ya kwamba tunakuunga na upande wa mdomo na moyoni ni kitu kingine. Kwa hivyo mi namwambia Kalonzo Musyoka ajipange, awache kulala kwa mguu ya Gachagua. Gachagua hata muunga ye mkono. Hiyo ndio ukweli na ndio ukweli. Gachagua hata muunga Kalonzo mkono. Kalonzo achukue nafasi zake, ajenge siasa zake. Ni mwanasiasa shupavu from 1980, I don't know, 85 ndio Kalonzo alianza siasa.
Asante.
Si Gachagua ambaye ameanza siasa jana.
Asante.
Asante sana Mr. Speaker.
Ndugu yangu huyo mgeni huyo anaandika jina, you have 2 minutes ndio umemaliza. Natangaza kwamba Jumapili tutakuwa na mkutano wa general meeting. Tutakuwa hapa kwa hiyo holi ndogo. Kama uko na kadi na umepata kadi yako, ndio utakufanya uingie kwa hiyo mkutano wa members wa CPO. Natangaza kwamba nikiwa organizer, nimekuwa hapa wiki 2 nikirekebisha hiyo maneno. Kama hujapata kadi, nione baada hii. Tuko hapa mpaka kesho saa 6 na nusu jioni. Saa 6:30 nikimaliza hiyo maneno kesho Jumamosi. Kwa hivyo kama hukupata kadi ya CPO, mkutano hautaingia. Huyo ni wa business only. Ya bunge tunakutana hapa, hii hainanga kadi, hii tukutana hapa tuongee mambo ya bunge. Asante sana.
Haya.
Mheshimiwa. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia hii mada ya leo. Na nikianza mbio mbio kwa hii mada ya Kalonzo, mimi nataka kukemea sana kitendo kilichofanyika pale Tharaka Nithi. Na mimi naelewa hii siasa inayofanywa na Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na Mheshimiwa Kindiki. Hii siasa ni siasa ya kutumia vijana. Na hii siasa tumeiona script yake, na script yake inaandikwa na Hassan Omar Sarai, huyu SG wa Mombasa, na tumemwona wakati ule akiwa Wiper. Alijaribu kuleta division kwenye chama cha Wiper, akafukuzwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo hiyo chuki aliyoko nayo alipotoka Wiper ndio anaileta katika chama cha UDA na kuleta siasa za kukera na za kupiganisha wananchi. Na mimi nataka kumkemea sana Mheshimiwa Hassan Sarai. Kwa hivyo siasa si siasa ya kuleta chuki, ya kuleta violence na kuleta kwamba kuna ubabe. Mheshimiwa Hassan Sarai, uweze kubadilika na uweze kubadilisha mienendo yako. Ulipokuwa Wiper tuliona ulileta siasa ya kugawanyisha wananchi na kugawanyisha Wakamba na kabila zingine, na ukafukuzwa katika chama cha Wiper. Kwa hivyo ukienda kule kwa UDA uende na kutulia na usilete siasa hiyo uliyotoa katika chama cha Wiper. Asante. Alafu tukija kwa hii mada ya wachezaji.
Mheshimiwa, chukua point of order.
Asante kijana wangu Gen Z. Wajua sijakuelewa. Umepata platform ya kurarua Sarai hapa ama ina relate vipi na ile Tharaka Nithi? Wajua hapa, wajua hii media nao mpaka tuelewe vizuri, si ndio? So Gen Z, nataka uniambie Sarai na Tharaka Nithi kule ina ringi vipi? Yaani Sarai ametoka hapa akapanga wale vijana kule ama kidogo nielewe kidogo Gen Z, asante.
Asante sana kwa wale ambao mmefanya siasa na kwa wale ambao mmekuwa katika siasa ya mobilization. Mnaelewa vizuri kwamba chama ndio inafanya mobilization na inaita wananchi waje wakafanye political activity. Na katika hii kisa ambayo tulikiona Tharaka Nithi ni kwamba chama cha UDA kilijaribu kuleta siasa za ubabe katika kuonyesha kuwa Kindiki ako na ground pale Tharaka Nithi. Na hii ni script Iliyoanza katika chama cha Wiper. Tuliona pale chama cha Wiper alipokuwa SG Bwana Sarai alikuwa analeta siasa ya kugawanyisha wananchi wakaweza kupigana, ndio maana yake akafukuzwa katika chama cha Wiper. Na sasa hii aweze kuheshimu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka sio rika lako. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka amekuzidi katika experience ya siasa. Ukaweze kuacha na ukaweze kuachana na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tumekemea hicho kitendo na tunaweza kukuambia ukaweze kubadilisha hulka yako Mheshimiwa Hassan Omar Sarai, the SG of UDA. Nikija katika mada ya pili ya wachezaji, mimi ningependa sana kusema kuwa
Oda, mheshimiwa, una swali ama unataka kuchangia? Kuchangia. Okay. Endelea mheshimiwa, uko na dakika moja malizia.
Haya, asanteni sana. Katika mada ya pili, mimi naweza kusema kuwa mambo ya kupatia wachezaji milioni moja moja na nyumba, hiyo ni bribery, bribery. Na any form of bribery, bribery katika siasa, katika michezo na katika hali ya kimaisha, bribery is bribery. Na naweza kumkashifu Mheshimiwa Rais na chama chake cha UDA kwa kuleta bribery katika mambo ya soka, kuleta bribery katika mambo ya security, kuleta bribery katika mambo ya healthcare, SHA. Serikali mkaweze kubadilika. Mheshimiwa William Samoei Ruto, hulka yako ya kubribe wabunge, hulka yako ya kubribe kila mmoja itafika kikomo mwaka wa 2027. Wacha bribery, Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Asante. Mheshimiwa kutoka Kithure Kindiki.
Na usimame na mguu mmoja nione kama uko sawa.
Kithure Kindiki. Asante sana Kithure Kindiki. Tuambie kwa nini Kalonzo?
Unauliza mada ni gani? Hebu changia hapa. Hiyo umesikia nini?
Inasema hivi. Ule mtu anasema ati rais na Kindiki ati kuna ubaya ako naye ni mjinga huyo.
Mheshimiwa is out of order ni sasa ambao hajui madam na munampa mic. Mimi nikiwa speaker hapa mambo haya sitapendelea. Hiyo mic ipone chini.
Sema mada.
Sasa Mheshimiwa Chairman, huyo yuko out of order.
Hii Mheshimiwa Spika amesahau mada, nenda kakae.
Kaa chini kwa sababu na Honorable Professor, ukiwa katika nyumba tunakutambua. Uko na jambo la kuweza kutuambia Honorable Professor? Kama dakika moja hana. Matano, serikali imeraruliwa. Nataka kuitetea. Mheshimiwa Matano, tuelewane hivi. Kuna kilipu umemeza. Rais alisema akikutana na Harambee Star, mkishinda gemu ya Jumapili mko na one bedroom. Mheshimiwa, twende taratibu, tuelewane kwamba ndio mada tulikuwa nayo. Akasema mkiingia quarter final mkifuzu, mtaingia nyumba ya two bedroom. Hiyo nyumba ya two bedroom hakuna mahali anawalipisha pesa. Akamwambia
Asante sana. Asante sana Spika.
Matano, naomba usikize. Naomba Matano, naomba usikize. Wacha wengine wamevaa miwani, wengine wamevaa miwani kama profesa, hii maneno hawaelewi. Hii mada iko straight hivi. Swali linaulizwa, kwa nini jana rais anaambia Harambee Star wa top up pesa na hakuambia wa top up? Ndio hiyo swali.
Asante sana Mr. Speaker, mimi sitachangia hiyo mada kwa sababu tayari iko kwa public domain na kulingana na hadhi yangu siwezi ongea uongo. Mimi nimeenda tu kwa hii mada ambayo iko kwa public domain ya Kalonzo jana alizomwa kitu. Na ile kitu nataka niseme Mr. Speaker, kabla sijaanza kuchangia, nashukuru Mheshimiwa kijana amekuja leo. Ile kitu ameongea ni kwamba yuko na courage ya kuongea mbele ya watu. Hiyo ndio kitu ya maana peke yake, lakini ingine ameongea hii hatuwezi sikizana nayo, ati Sarai amefanya hivi, Sarai na Tharaka Nithi wapi na wapi. Mr. Speaker, mimi naenda kwa mada. Kalonzo Musyoka jana alizomwa Tharaka Nithi mpaka ziara ya kuelekea kampeni zake za Tharaka Nithi. Rais alizikatisha jana. Mr. Speaker, nataka niseme hivi ya kwamba Kalonzo Musyoka mambo
Sawa sawa, naangalia ni kwamba siasa ya 2027 imeanza kumtoroka, ajipange na mambo mengine, Mr. Speaker.
Mheshimiwa, una nini? Unajua ukigusa Kalonzo ni kama unagusa chini. Hebu sikia hapo. Sijui kama ndio hii news.
Haya, hapo ukituambia kwamba Kalonzo hatoshi kuwa rais, wewe naona mchezo unaofanya wa siasa ulianza jana.
Asante.
Kalonzo amefanya bidii kwenye siasa kama vice president.
Amekuwa minister kwa miaka kadhaa, amekuwa nyuma ya Raila kwa miaka kadhaa, na ameweza kufanya kura za Raila zikafika mpaka 7 point something million. Na unasema Kalonzo hawezi. Tafadhali jirekebishe kijana.
Asante kijana.
Okay, Mr. Speaker, nimekwambia nashukuru kijana ni mgeni anaanza kujifunza kuongea. Atajua hii maneno kwamba Kalonzo hafai yuko mbele sio sahihi. Sahihi ndio anaona Kalonzo yuko sawa kwa macho yake ya kimwili, lakini sisi kama wanasiasa tukimwangalia Kalonzo Musyoka kwa macho ya ndani hakuna kitu. Ndio Mr. Speaker, mimi naendelea kwa mada. Mimi naendelea kwa mada, Mr. Speaker.
Mheshimiwa, una nini? Hebu chukua hiyo swali urarue, manake naye pia Matano unaomba.
Tafadhali Matano, naomba hii isikuwe propaganda please. Sababu wakati unatuambia Kalonzo unamwona macho ya ndani. Je, Kalonzo ni corruption man? Swali namba 1. Swali namba 2. Kinacho unaweza ni nini unaweza elezea Wakenya kuonyesha kwamba Kalonzo hafai katika hii nchi?
Asante.
Mr. Speaker, kama wewe unataka kiti ya urais, kuna mambo lazima uwe nayo kwa mkono. Mr. Speaker, Kalonzo yuko na pesa ya kuzunguka Kenya. Hiyo ni swali ya kwanza. Kalonzo yuko na msimamo mgumu kama vile Rigathi Gachagua yuko nao ama William Ruto alikuwa nao tondo tondo. Kalonzo hana. Je, Kalonzo watu wake kutoka Ukambani wako nyuma na yeye?
Asante sana Spika Matano. Time ndio kuruhusu, manake ulikuwa unataka kuanza na kuna hisia unaleta zamani. Usimlalie kanisa maana hiyo. Bado wacha amalizie dakika 2. Alafu tutangaze dakika 2 basi malizie, mbona unangoja? Dakika 2 kwa hapo kanisa mheshimiwa sana.
Okay. Kalonzo Musyoka alisimama mbele ya media, na hii Mr. Speaker, nataka niwaambie, alisimama mbele ya media mwenyewe akasema, nikiunga Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine tena nitakuwa mjinga zaidi. Mr. Speaker, nataka utoe nukuu ya maneno kwa kiongozi ambaye anajiamini. Je, yale maneno Kalonzo Musyoka aliongea aliyatimiza? Imagine Mr. Speaker, rais anayetaka ambaye ni kingpin anasema nitakuwa mjinga zaidi dunia mzima.